Niseme nisiseme?
Sema msema ukweli, useme. Funguka. Sema msema ukweli.
Tuna Dr.
Sema Dangote.
Tulia Ackson
Mwansasu. Mama Connection.
Mwansasu, mtoto wa Mbeya, msomi aliyepindukia,
Tulia ndio msema ukweli, tulia aseme.
ndio huyo Tulia hapo. Ninashangaa sana, ninashangaa sana watu wanaopeleka propaganda barabarani eti sisi hatuwezi kuongoza na mwanamke. Kwanza, jambo la kwanza, mimi naona anawadharau wanawake.
Tena washindwe kabisa, washindwe. Washindwe kabisa hao. Kwa jina la Yesu.
Nikikumbuka kipindi cha JK, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni Anna Makinda, ni mwanamke. Je, alishindwa? Alifanya vizuri? Tena alifanya vizuri kuliko watu wote waliowahi kupitia katika maspika pale. Nataka niwaambie watu wa Mbeya, mimi nimekuja kutoka Dar es Salaam kwa sababu ninamfahamu uwezo wake ndugu yetu. Tusije tukakosea kwa ajili ya propaganda za watu ambao hawaangalii mbele. Wao wanaangalia ya nyuma. Basi tumchague Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mwana wa Mbeya mjini. Na nyie mmeona lashalasha alizozifanya kwa kipindi kifupi. Je, hakuna alama kwenye kata ya Mwakibete aliyoifanya?
Tulia mama letu.
Tunaomba tumchague Tulia Ackson.
Sana baba.
Lakini la mwisho,
Anatufaa.
Tulia mama letu.
La mwisho tuna diwani wetu mpendwa
Sana sana.
anaitwa Mwampiki. Msidanganyike na wapinzani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna naifahamu barabara iliyojengwa kutoka pale Aminazi pale.
Sana tunaifahamu.
Mnaifahamu? Imejengwa na serikali ya CCM.
Ndio baba.
Mwampiki alikwenda kuwashukuru.
Sana baba.
Ameishukuru serikali kusema tunakushukuru kwa kutujengea barabara, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni diwani wa kata hiyo, pamoja na kusema alikuwa ni Chadema.
Sana.
Pale kuishukuru serikali alifanya makosa eti.
Walimchukia.
Wakamchukia wenzie, akasema kama hivyo mazuri ni lazima tupongeze, mabaya tuta challenge. Hasa mazuri kwa nini? Kwa nini mimi nisiyaseme?
Sana baba.
Akaona afadhali aje CCM, msisikie propaganda za wapinzani. CCM oye! Mwisho ninaomba sana sana tumchague Dr. Pombe Magufuli, kwa sababu kwa Tanzania kwa sasa hana mpinzani. Hata hapa nimepita sana katika kata hii ya Mwakibete, wanasema sisi namba moja ni Dr. Pombe Joseph Magufuli. CCM hoye!